Walifundishwa namna ya kumwattract mtu wakati anapomfundisha. Tendo au jambo sio kwamba tu uwe unamfundisha mtu, lakini je, yule mtu bado anaendelea kukusikiliza? Sasa muda unapopitiliza maneno, akili ya mtu inaanza kutema, hata yale ambayo amesikia anaanza kupotea tena. Si ndio hivyo jamani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana yeye. Kwa tena unakaa tena pembeni tena ya mke wangu tena.
Yake kia kala pa DJ.
Kaa pale uwe DJ basi. Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, kitu kingine, hakikisha mke wako amekaa upande wako wa kushoto. Yaani kuna rafiki zangu hawajui mwanamke anakaa upande gani. Unaona? Unaona? Hakikisha mke wako amekaa upande wa kushoto. Kwa sababu Mungu alipotaka kumuumba mwanamke alimchomoa kwenye ubavu wa kushoto. Ndio maana mbavu zetu wanaume wote mkono wa kushoto hazijaenea, sababu ni pengo la huyo aliyekaa hapo pembeni yako. Bwana atusaidie sana. Aha. Tunaenda kwenye mafundisho yetu. Unajua ni miaka mingi ambayo tuko hapa kanisani. Ni mara chache kuniona mimi naandaa semina. Ni mara chache sana. Na ukiniona nimeandaa semina, ujue kwamba nimesikia Mungu ananisukuma ndani yangu. Hivi kwa muda wote ambao tuko hapa nimeshawahi kuandaa semina za wanandoa, mimi nikafundisha mara ngapi? Tunaona ni muda mrefu hata hamkumbuki tena, hatujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo
Kwa sababu miaka 7.
tusichukulie muda huu for granted. Lakini Mungu anataka aziponye ndoa zetu. Mungu anataka azibariki ndoa zetu. Nasikitika sana. Nilitegemea nitaona matangazo mengi yanapostiwa na makaratasi yanaprintiwa kwamba leo tutakuwa na semina ya wanandoa, lakini hicho kitu hakikufanyika. Akiwa mtu kutoka sehemu nyingine anakuja hapa anasema semina wanandoa, saizi mngekuwa mmeposti na kwenye matangazo mngeweka matangazo mpaka kwenye mkatuma na picha za watumishi mkawaandika guest saa fulani na muda mngeandika. Nasema hivi kwa uchungu kwa sababu natamani hata niache sasa hivi kufundisha.
Ah, watu wote.
Kwa sababu gani nasema? Tusiku na dharau watu wa nyumbani. Usimdharau mtu kwa sababu yuko nyumbani kwako. Au usimdharau mtu kwa sababu naishi naye. Prince ni mtengeneza picha mzuri. Lakini hakuna hata kichezo kwamba leo tutakuwa na semina ya wanandoa, acha nitengeneze poster tuposti kwenye grupu ya kanisa. Grupu ya kanisa leo toka jana naangalia ipo kimya, hakuna mtu anasema jamani wote wanandoa tunakumbushana, wengine hamkuwepo kanisani, tuna semina ya ndoa. Hayupo mtangazaji Baba Blessing, Baba Abigail yuko kimya, hasemi kama leo wanandoa wote wanahitajika kanisani. Hamkunitendea haki.
Mande ndio nasumbua watu.
Mnitaka mimi nianze kujipigia debe.
Samahani, samahani mtumishi. Naomba msamaha.
Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku mbaya, leo ni siku ya kubebeshana mizigo leo.
Mande ndio nasumbua.
Haleluya. Basi nilikuwa nawashtua, siku nyingine msifanye hivyo.
Hata ongeza.
Siku nyingine kabisa msifanye hivyo. Mkijua tu mwalimu ana mafundisho, muandae maposta mapema. Na mimi nataka nijione kwenye posta na kwenye status.
Amina. Ewa nabambi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana nitakayoongea hapa ndio yale yale ambayo amekwambia mtu anayetoka Kenya, Anayetoka Tanzania, anayetoka Uganda, anayetoka Burundi, anayetoka Kongo. Bwana tusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu atubariki. Somo letu nitazungumza mambo mengi kidogo tofauti, kwa sababu nafasi hizi ni nafasi adimu. Ningetamani niguse kila kona ya ndoa, lakini sitoweza sababu ya muda. Kwa hiyo nitakapokuwa nachanganya nagusa huku na kule, usiseme mbona mtumishi anachanganya vitu, kwa sababu kuna vitu ambavyo najisikia niseme sitamani nirudi navyo nyumbani. Kwa hiyo kwa sababu labda kuwapata tena wanandoa itakuwa sio hivi karibuni, niache niseme kidogo.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Thamani ya ndoa. Somo letu linasema thamani ya ndoa. Thamani yani value, umuhimu, yani kitu chenye thamani tunafananisha kama vitu gani? Dhahabu, fedha, almasi, magari ya kifahari, thamani, vitu vyenye thamani. Sasa hivyo ni vitu, lakini tuulizane, tusemezane. Je, tunaijua thamani ya ndoa? Ndoa ina thamani kiasi gani? Ukisema ufanye biashara ya ndoa, ndoa unaweza kuuza kwa pesa kiasi gani? Kabla sijaenda huko, nizungumze kwanza, niseme ndoa ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoa ni kitu gani? Maana watu wengi tumekuwa tukisema, mimi nimeoa, nipo kwenye ndoa, lakini ndoa ni kitu gani? Haleluya. Ndoa ni agano kati ya Mungu, mwanaume na mwanamke. Hiyo ni tafsiri ambayo nimeileta mimi kulingana na namna nilivyoelewa neno ndoa. Ndoa ni makubaliano au agano. Biblia hii ina agano la kale na agano jipya. Tunapozungumzia kitu kinaitwa agano, maana yake ni makubaliano ya milele. Nisikilize vizuri jamani. Wakati nikiwa mimi madhabahuni, huwa nina vitu vingine vinaniingilia huko mgongoni, vinatoka zaidi ya nilivyo mimi hata nyumbani kwangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Mimi nikiwaga, ndio maana nimependa nisimame hapa. Sababu nikisimama hapa, nitakuwa sipo connected. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndoa ni makubaliano au ni agano kati ya Mungu mwanaume na sio Mungu mwanaume, yani Mungu moja, pili mtu mume, tatu mtu mke. Tumeelewana hapo? Hiyo ndio ndoa. Na katika neno la Mungu linasema ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi. Niko nazungumzia thamani ya ndoa. Naweza kuwa ni kijana mdogo sana kwako, unaweza kuwa una miaka mingi kwenye ndoa, lakini naomba unitegee masikio, nitakusaidia leo. Ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi. Ndoa ni agano kati ya Mungu, narudia, mtu mume na mtu mke. Ndoa, agano la ndoa linaanzia wapi?
Maisha ya ndoa. Ni vitu gani ambavyo vinatakiwa vifanyike ili kuhakiki kwamba huyu mtu ameweka agano na Mungu, agano na mke wake, agano na mume wake? Natoa mfano, mimi na Mama Viki ni mtu na mke wake, si ndio? Halafu kuna Mungu ambaye tumemuinvolve kwenye mahusiano yetu. Sasa agano la Mungu kati ya mimi na Mama Viki linaingiaje? Nisikize vizuri. Mungu anaingiaje kwenye mahusiano kati ya mimi na Mama Viki? Anaingiaje? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wakati Ibrahim anapewa maelekezo jinsi gani ya kuwaambia wanaume wote wa Israeli namna watakavyofanya, Mungu alimwambia Ibrahim kwamba tusome Biblia Mwanzo 17, tusiendi mbali sana. Mwanzo 17 mstari wa 9 hadi 13. Soma haraka haraka, yani nataka mtu ambaye atakuwa ananipeleka haraka kusoma. Nikisema verse unaitafuta hata kwenye simu haraka ili kwamba Mwanzo 17 mstari wa 9. Sasa tukiwa tunasema verse, jitahidi sana usikilize maneno yale, kwa sababu Biblia ndio mwongozo. Usije ukasema mtumishi alisema vitu ambavyo hatukuvielewa. Tusikilize hayo maneno.
Tunasoma Mwanzo 17 mstari wake wa 9.
Ndio.
Tunasoma katika jina kuu la Yesu Kristo.
Ndio.
Mungu akamwambia Ibrahimu,
Mungu akamwambia Ibrahimu,
nawe ulishike agano langu,
agano, yani makubaliano. Mungu akaliweka agano kwa Ibrahimu, akamwambia ili agano ulishike, maana litakuwa agano la milele. Nisikilize sasa, endelea kusoma,
wewe na uzao wako kwa vizazi vyao baada yako. Amen.
endelea hadi 13.
10 nasema, hili ndilo agano langu utakalolishika kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako. Kila mwanamume wa kwenu atatahiriwa. Mtatahiriwa nyama ya magovi yenu, na jambo hilo litakuwa ishara ya agano kati ya mimi na ninyi. Mtoto wa siku 8 atatahiriwa kwenu. Kila mwanaume katika vizazi vyenu, mzaliwa nyumbani na mnunuliwa kwa fedha, kila mgeni asiyekuwa na uzao wako. Mzaliwa nyumbani mwako na mnunuliwa kwa fedha yako lazima atahiriwe, na agano langu litakuwa katika mwili wenu kuwa agano la milele. Amen.
Amen.
Na agano, verse ya mwisho inasema, na agano langu litakuwa katika mwili wenu na liwe agano la milele na milele. Ndio maana leo tumesema acha tule kwanza, maana kuna wakati mtu akiwa na njaa akili haifanyi kazi vizuri. Mungu awabariki wote waliotuemelea. Mungu awabariki wote waliotulisha, waliotupikia. Niseme Mungu awabariki kwa niaba yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tumepata chakula, tumependeza na tunashukuru kwa hiyo mliofanya. Mungu akamwambia Ibrahim kwamba Ibrahim, nakupa maagizo, kila mtoto wa kiume atakayezaliwa akifikisha siku nane, atahiriwe. Tunaelewa kutahiriwa? Wote tunaelewa kutahiriwa? Kuna mtu ambaye haelewi kutahiriwa? Nyosha mkono kama huelewi kutahiriwa.
Wote tunaelewa.
Tunaelewa, asante sana. Mungu akatoa agizo kwamba wanaume wote watahiriwe, na ile kutahiriwa ndio agano ambalo analiweka kwa kila kizazi mpaka mwisho wa dunia.
Bwana asifiwe. Tusikilizane vizuri. Tendo la mtu mwanaume kutahiriwa kwa vyovyote lazima damu zimwagike. Sasa ili agano ambalo Mungu alilifunga kwa vizazi na vizazi, Mungu alikuwa na maana kwamba kila Mwisraeli, kila mwana na mjukuu wa Ibrahim atakayetahiriwa atakuwa amejiambatanisha na Mungu wa Israeli. Kila atakayetahiriwa, kila mwanaume, kwa sababu zamani walikuwa wanahesabiwa watu wanawake, ndio maana walikuwa wanahesabiwa wanaume. Kwa sababu gani? Ni wanaume pekee ambao walikuwa wamebeba agano na Mungu. Na agano hilo halikuwa agano la kusema kuambiana kwa maneno, lilikuwa ni agano la kutahiriwa. Wanandoa, mnisikilize vizuri, mnisikilize vizuri tafadhali. Wakati Mungu anatoa maagizo kila mwanaume atahiriwe, alikuwa na lengo moja, kwamba kila mwanaume atakapotahiriwa, ile damu atakayovuja anakuwa amesaini kwamba kuanzia sasa Mungu wa Ibrahim baba yangu, Mungu wa Isaka na Yakobo ndio Mungu wangu. Tunaelewana vizuri? Huyu mzee anielewi, hayuko hapa. Mzee, nifuate vizuri. Nifuate vizuri. Wakati Ibrahim anapokea maagizo yale, bado Mungu haikutosha, akamwambia haya mambo uyafanye kwa vizazi vyako vyote, maana ni agano langu la milele. Ndio maana mpaka leo hii watoto wa kiume, wanaume wote tunatahiriwa. Kweli sio kweli? Tunapotahiriwa tunakuwa tumeweka agano na Mungu moja. Sasa tunapozungumzia agano la ndoa, ni pale ambapo mwanaume aliyetahiriwa akikutana kimwili na mwanamke, ina maana yule mwanamke sasa anajiambatanisha kwenye agano la yule mwanaume na Mungu wake. Tusikizane vizuri. Wakati ambapo Mungu alitoa maelekezo, alikuwa anashurutisha kwamba mwanamke yoyote atakayeolewa na mwanaume ambaye tayari ametahiriwa, huyo mwanamke amejiwekea agano yeye na mume wake, na amejiwekea agano la Mungu wa mume wake. Yaani kama mume wake ni mwabudu miungu, halafu akaenda akaolewa na mume ambaye ameweka agano na miungu, ina maana amejiambatanisha na Mungu wa miungu ya mume wake. Na kama mwanaume yule ameweka agano na Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, maana yake yule mwanamke anakuja kujiambatanisha kwenye Mungu wa mume wake. Ndio maana huwa tunakazia sana ili mtu afungwe ndoa, kwanza amwamini Yesu, amwamini Mungu huyu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Lakini haitoshi, bado kuna sharti moja ambalo Mungu aliliweka. Akasema ili agano liwe kamili, niko nazungumzia Torati hapa. Ili agano liwe kamili, yule mwanamke akutwe akiwa yuko bikira. Hapo ndio ndoa inakuwa imekamilika sasa. Mnisikilize vizuri. Mume atakapokutana na mke wake, mume huku aliweka agano kwa kutoka damu, si alitahiriwa, damu zikatoka. Akikutana na mke wake, mke wake na yeye akawa yuko bikira, kwa vyovyote atavuja zile damu. Zile damu zinapotoka ndio zinamuambatanisha yule mwanamke na agano alilo nalo mume wake. Vitu vigumu. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. Sasa Mungu akasema hivi, kipindi cha Torati.
Mtu mwanamke yoyote ambaye ataingia kwenye ndoa akiwa sio bikira, huyo mwanamke yani ameenda kuliharibu agano la Mungu. Adhabu yake atolewe nje, apigwe mawe mpaka kufa. Na endapo mwanaume atasingizia kwamba mke wangu hakuwa bikira, mwanaume akisingizia halafu ushahidi upo. Ndio maana wakati ule walikuwa wanazingatia sana, ndio maana hizi mila mpaka leo zinaendelea, eti kwamba siku ya kwanza ya ndoa wanaenda wanaangalia shuka ilikuwaje, si ndio hivyo? Sasa mwanaume akisingizia, wanaenda kutafuta ule ushahidi. Wakikuta ule ushahidi ni kweli kwamba amemkuta mke wake ni bikira, lakini anampakazia tu, yule mwanaume anapewa adhabu ya kupigwa mawe mpaka anakufa. Bwana Yesu atusaidie sana. Msikie thamani ya kutunza usichana au wanamke wako. Sasa inakuwaje? Utaanza kujiuliza, sasa kama ndoa, agano la ndoa liko hivyo na mimi niliolewa siko vizuri, sasa ndio maana agano langu la ndoa ni feki. Ndio nitegee masikio, nitafika huko. Bwana atusaidie sana. Lakini katika Torati hiyo ndio ilikuwa agano ambalo Mungu aliliweka kwamba mwanaume atahiriwe, na yule mwanaume akikutana na mwanamke ambaye bado ni bikira, hapo ndio anakuwa ametengeneza agano la ndoa la kweli. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Na mtu ambaye atakutwa anaingia kwenye ndoa akiwa sio bikira, Mungu angesema tu bana, ufukuze utafute mke mwingine, lakini akasema piga mawe mpaka afe. Tena Mungu sio Musa, kwa sababu kuna sheria za Musa hizi, nakwambia Mungu mwenyewe wa mbinguni ndio anayesema. Bwana atusaidie sana. Ona yuko anasinzia. Anasinzia nani mzee Sokolo. Yuko anasinzia hapa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Maneno muhimu hapo nasinzia. Na uko na watoto wako nakuwa huku nyumbani. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ameshiba sana, mumpe ka soda anashushia shushia pale. Mumpe soda. Bwana atusaidie sana. Sasa basi, mtu ambaye umeshafunga naye agano, halafu baadaye ukaja kumdisappoint kwa vitu ambavyo havina msingi. Narudia tena, hujanisikia. Mtu ambaye umefunga naye agano, umekutana na binti wa watu, umefunga naye ndoa, leo mnaitana mke na mume. Nitafika huko, nilisema nitafika huko kwa habari zingine huko. Alafu ukamdisappoint bila kuwa na sababu yoyote, na kuhakikishia kwamba laana ya yule mume au mke wako akiamua kukulani na kushika. Hakuna kitu kigumu au kibaya kwenye maisha kama kuweka agano na kitu. Kama nasikia mizimu.